Na mpenzi mtazamaji, natumai uko vyema na tena ubuheri wa afya. Binti wa Raila ameweza kutoa tangazo la kustaafu baada ya ushindi wake William Ruto. Binti wa mwisho wa kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa jina Winnie Odinga amestaafu baada ya kuzozana na baadhi ya wahusika wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Winnie alikuwa miongoni mwa wafuasi wakuu wa Azimio waliompigia kampeni Raila katika baadhi ya maeneo ya nchi. Vilevile, Winnie alitumia mitandao ya kijamii kutangaza azma ya babake ya urais. Hata hivyo, mambo yaliweza kuchukua mkondo tofauti baada ya William Ruto kutangazwa na kuapishwa kuwa rais wa tano. Huku michezo ya lawama ikiongezeka ndani ya Azimio, Winnie alijikuta kwenye upande usiofaa na kumlazimisha kuzima akaunti yake ya Twitter. Aliyekuwa mgombea urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila huenda anapanga kuwania tena kiti cha urais kwa mara ya sita mwaka wa 2027. Haya yalijiri siku ya Alhamisi alipokutana na viongozi wa Azimio la Umoja akithibitisha kwamba atasalia na siasa na hata kusukuma Kenya iliyo bora kabla ya uchaguzi ujao. Raila alidhubutu kufanyia mageuzi IEBC na mahakama ambayo hapo awali alilaumu kwa ukosefu wa haki. Kwa upande mwingine, maseneta wa UDA wanadaiwa kuandaa hoja ya kuwatimua makamishna wanne wa IEBC waliokanusha tangazo la Rais Ruto kama mshindi katika uchaguzi uliokamilika. Na basi mpenzi mtazamaji, nitaweza kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na hatua yake Winnie Odinga ya kustaafu. Basi jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii ni Simulizi Media.